Nguvu, ni Mungu mwenye mamlaka yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anatupa tumaini jipya kwamba kwa kumbe tangia sasa hakuna kushindwa tena ukiwa na Yesu. Ukiwa na Yesu ni mwendo wa kushinda tu, ni mwendo wa kufanikiwa tu, ni mwendo wa kubarikiwa tu, ni mwendo wa kuvuka tu. Na ndio maana niwaambia hata siku ya jana nikasema, ukiwa na Yesu, ukiwa na jina la Yesu, una kila kitu, mtu wa Mungu. Kazi yako ni kulitumia jina lake. Na mimi nataka nikwambie saizi Yesu yuko mbinguni, lakini ametuachia jina duniani. Na jina hilo anatuambia tukiomba kwa jina lake lolote atalifanya. Yote hayo yametengenezwa na kifo chake, lakini pia amekuja kudhihirishwa na kufufuka kwake. Kwa maana hiyo hata leo ukiamua kulitumia jina la Yesu kuomba neno lolote utapewa.
Amina.
Usiombe kwa wasiwasi. Niliwaambia juzi watu hapa, nikasema kuna watu wanaomba, sio kama maombi, wanaomba, ila walio wengi wanaomba maombi kwa Mungu alafu wanajijibu wenyewe. Wanaomba maombi, sio kama maombi, wanaomba ila wanajijibu. Anaomba Mungu, nataka nipone, nataka tumbo langu lipone, nataka nifunguliwe eneo fulani. Anaomba vizuri, nataka nipate kazi, anaomba vizuri. Lakini akishamaliza kuomba hapo, anaanza kusema wanaotafuta ajira wako 800 kwenye ile kampuni, kweli mimi peke yangu ndo napata kazi pale? Wewe si mtu anayeomba alafu anajipa majibu, sio? Nataka nikwambie usijipe majibu wewe. Huyu aliyefufuka leo anayo majibu kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Anayo majibu kwa ajili yako. Ndiye analokusumbua, mwambie Baba, umefufuka wewe. Ni ishara ya ushindi kwa kufufuka kwako. Najua unayo majibu juu ya hili, na kwa kuwa unayo majibu juu ya hili, mimi nakutazama wewe Yesu uliyefufuka. Najua unayo jibu langu, utanivusha mahali ninapotamani kuvuka. Na mimi nakuombea kwa kuwa Yesu amefufuka, basi akakufanya kuwa mkamilifu katika njia yako yote, na kila unachokifanya ukazione baraka za Mungu, kwa sababu lengo la kufufuka kwa Yesu ni kudhihirishia ulimwengu kwamba yeye yuko juu ya tawala zote na falme zote, mpaka mauti yenyewe inamuogopa. Na kwa kuwa mpaka mauti nayo inamuogopa, wataandaa mauti kwa ajili yako, hautakufa kwa sababu ndani yako yupo aliyekufa akafufuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataandaa mabaya kwa ajili yako, hayatafanikiwa, kwa sababu wapo walioweka mabaya kwa Yesu, mabaya yao hayakufanikiwa. Wakasema waweke na walinzi, walinzi wao wakakimbia, wakashindwa kulinda pale kwa sababu ya nguvu iliyoshuka mahali pale. Nataka nikwambie kwa kumbe walinzi wa dunia hawana nguvu yoyote. Mlinzi kamili ni Yesu mwenyewe. Mwambie jirani yako, nakuombea Yesu awe mlinzi wako. Walinzi wa dunia wanakimbia, kila mtu anajisalimisha. Atokee kaka jambazi na bunduki alafu ana kirungu, aanze kupambana naye, akapambana naye vipi? Atakimbia, anaacha geti, anaacha mlango. Si nini? Anaangalia maisha yake inakuwaje maisha yake. Lakini Yesu hawezi kukimbia. Yeye anapenda sana wanapokuja maadui kwako, yeye ndo anakaa mbele zaidi ili kupambana na maadui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana alikufa kwa ajili yetu sisi. Alichukua dhambi zetu zote, alichukua mateso yetu yote. Kabla ya Yesu kufa, shetani alikuwa na uhalali wa kututesa. Lakini Yesu alipokufa msalabani, alivunja uhalali wote wa shetani kututesa. Tangia sasa shetani akiinuka, tunamwambia sikia, tukwambie baba yetu alikufa msalabani kwa ajili yetu sisi. Tangia sasa wewe shetani hauna mamlaka ya kushikilia maisha yetu. Watoto wetu achia, kazi zetu achia, ndoa zetu achia, nyumba zetu achia, biashara zetu achia, kwa sababu hauna cha kututesa wala kutusumbua. Yesu alifuta yote. Na ndio maana kuna wimbo anasema, tumelipiwa deni, tumelipiwa, tumelipiwa deni, tumelipiwa, tumelipiwa,
Tumelipiwa deni, tumelipiwa, tumelipiwa deni,
tumelipiwa. Sijui kuimba hivi. Oh, tumelipiwa,
tumelipiwa deni, tumelipiwa, tumelipiwa deni,
oh, tumelipiwa, oh, tumelipiwa,
tumelipiwa deni, tumelipiwa, tumelipiwa deni, tumelipiwa, tumelipiwa deni, tumelipiwa,
sisi tumelipiwa, sisi hatudaiwi tena, tumelipiwa,
tumelipiwa deni, tumelipiwa, tumelipiwa deni,
oh, tumelipiwa, Baba tumelipiwa,
tumelipiwa deni, tumelipiwa,
kweli hatudaiwi tena, tumelipiwa. Yesu amelipa yote, hakuna wa kukudai, hakuna wa kukuhukumu, hakuna wa kukushitaki. Yesu amelipa. Tembea kwa furaha, Yesu amefufuka. Mwambie Baba, sidaiwi tena, ninakwenda kuona Kwenda kuona vilivyozuiliwa vinaachiliwa kwa jina la Yesu. Akutoe ulipozuiliwa, akuvushe mahali pa juu. Hata kama alisema tuone kama atafika, waambie sikia, Yesu amelipa. Mlipozuia njia mnaachia wenyewe. Lazima nifike ambapo Yesu anatamani niweze kufika. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi mengi. Mungu mtakatifu, unastahili peke yako. Asante Baba kwa ushindi wako. Asante kwa kufufuka kwako. Tupe mioyo ya imani, tukuamini siku zote za maisha yetu. Kwa kufufuka kwako Baba ni ishara kwamba na sisi ni washindi pamoja nawe. Hakuna kushindwa tena na nguvu za adui, bali tutashinda kwa maana tutakuwa pamoja na wewe, Mungu wetu uliye hai. Asante Baba kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Mpe neema na imani ya kutembea katika tumaini la kwamba umefufuka kwa ajili yake. Yesu Kristo tusaidie. Kwa jinsi ambavyo umefufuka, viko vitu vilivyokufa kwenye maisha ya watoto wako vikafufuke kwa upya tena, wakaone njia zao zikisogea. Ni kwa utukufu wa jina lako takatifu Baba, nikiomba na kutukuza Bwana Yesu, wote tuseme amen.